Bwana asifiwe. Haraka iwezekanavyo tuchukue Biblia zetu katika kitabu cha Daniel. Daniel sura 12 mstari wa 2 na wa 3. Daniel sura 12 mstari wa 2 na wa 3. Hebu tusome katika jina la Yesu Kristo. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi katika haki watang'aa kama nyota milele na milele. Amen. Juma hili mji wa Goma na kipande hiyo kubwa ya Bord du Lac, mnajua tumepigwa na shida kubwa wakati mashua imezama, na ni kwa mshtuko kila mmoja amesikia fulani hayuko tena, fulani alikuwa ndani ya mashua hajaonekana. Na uchungu huu ni mwingi sana. Ndiyo maana ninasema pole kwa jamaa zote ambazo zimepigwa na shida hii, hata wale ambao wanatufuata kwa réseaux sociaux hawakuweza kufika sababu wako ndani ya kilio. Kanisa nzima tunasema pole kwao, Mungu mwenyewe awafariji. Na hii jambo likanisukuma kuzungumzia neno fulani baada ya kufa, na ndiyo maana kichwa cha mahubiri yetu kinasema shinda ili ungae. Ukishinda utangaa. Ninapoongelea habari hii, ninaongea vipindi viwili. Kipindi kimoja ni hapa chini ya jua, kipindi kingine ni mbinguni. Yaani tofauti ya hapa tunashinda, tunang'aa, lakini ni kwa muda kidogo, tena ya vipande vipande. Yaani unaweza jikuta umebarikiwa na unashuhudia makuu ya Mungu, lakini siku ingine tena unakuta jaribu inaingia, kipindi kinaingia. Lakini hata hivyo mwanadamu hahitaji kuchoka. Unajua Yesu wakati anajibu Petro, Petro alipomuuliza, Bwana, tutalipwa nini? Maana tumeacha vyote. Yesu akamwambia mtalipwa 100 kwa 100, lakini akasema pamoja na ziki. Lakini mbinguni tutakapolipwa haitachangana tena na ziki, lakini itakuwa ni malipo kamilifu. Haleluya! Remporter une victoire, au wengine husema yaani kufikia lengo ambalo ulifikiria, na unaweza sema nimeshinda. Mwanafunzi shuleni anapoanza masomo anasemaka mwaka ikimalizika nipande somo, na pale mwaka ikiisha amepanda somo anaweza sema nimeshinda. Lakini tunaposoma kitabu cha Ufunuo inaweza tupatia picha ingine tena, maana Ufunuo sura ya 2 ile mstari ya 26 hayo inaonyesha kushinda ni kulinda, ni kutunza matendo ya Mungu ndani ya maisha yako. Ni ile inaandikwa, na yeye ashindaye na kuyatunza matendo yangu hata mwisho, nitamupa mamlaka juu ya mataifa. Ukisoma tena kitabu cha Paulo wakati anaongea kwa Timotheo wa pili, Timotheo wa pili sura 4 ile mstari ya 7 hadi ya 8, unakuta kushinda Paulo anaipatia picha ingine nzuri, yani anasema ni kumaliza mwendo vizuri. Maana anasema pale, nimepiga vita vilivyo vizuri, nimelinda imani yangu na nimemaliza mwendo. Ni kusema unaweza kutembea, lakini kama haufikie mwisho, hujashinda bado. Hujashinda bado. Lakini napenda Mungu sababu ukishinda anakupatia matabishi pia. Ukishinda unalipwa pia. Ni ile Paulo anasema tu pale tumesoma, nimepiga vita vyema, kwa Timotheo wa pili sura ya 4 ile mstari ya 8, baada ya haya nimewekewa taji. Taji. Naye anasema si kwangu mimi mwenyewe, lakini pia na kwa wengine ambao wanatembea katika utakaso. Ukienda tena kwa kitabu cha Yakobo sura ya kwanza ile mstari ya 12, unakuta habari ya kushinda. Wanaidefinir sawa vile mtu anaweza sema nimeshinda ni yule ambaye amevumilia, amestahimili. Kwa Kiswahili kizuri, amepatiente, amesupporte maepreuve ama majaribu ambayo amepitia. Kuna wakati tunapitaka muvipindi majaribu, tunapigwa vita na shetani, lakini anayeitwa ameshinda ni yule ambaye hakuzama ndani ya majaribu, ni yule ambaye maepreuve, majaribu, matatizo haikumzamisha, lakini japo hiyo shida na kuchakaa na kudharauliwa, lakini akashinda. Mtu kama vile Ayubu. Ayubu alipata shida, lakini mwisho wake Biblia inatuonyesha kama alikuwa mshindi. Haleluya. Neno kung'aa pale hatukule muda mrefu, sababu si ndio somo letu la mwaka, na wahubiri kwa wahubiri wamepita hapa kulieleza. Lakini acha niseme tu kung'aa kwa Kiswahili yetu ya Kongo tunaweza sema kumeremeta. Si unaonaka wakati wanafanya harusi fie kama alipambwa vizuri anang'aa, wanasema amemeremeta. Na kung'aa ni kumeremeta. Lakini pia wakati Daniel anaizungumzia pale tulisoma, anaficha kitu kingine, yaani kung'aa ni kama ni matabishi, recompense, zawadi ambayo taji tunapewa na Baba siku tutashinda, naye anasema tutaheshimika. Yaani ile kung'aa ni kuheshimika. Yaani Mungu akikuheshimisha ni kusema amekubariki. Ni amekubariki. Si unajua heshima inaweza acha mtu anapewa deni bila woga, lakini kulipa pia. Hapana ya escrow. Heshima inaweza kukupatia kiti mahali wengine hawapewe kiti. Heshima inaweza kukutobolea njia mahali hawezi kupita. Heshima, heshima. Yaani ni pale Danieli sura 12 kwa mstari ya pili anasema wengi hao waliolala katika mavumbi ya nchi wataamka. Sasa watakapoamka, kuna wamoja ambao watang'aa, wataheshimika, tofauti na wengine ambao Biblia inasema watapata haya, aibu, aibu ya milele.
Sijui kama ushapata haya. Haya zinalumaka haya. Lakini ukipata haya usijiue. Kila mtu aishapata haya. Haya. So kuna bamwa akipata haya na anaweza jitundika. Haya mubaya ni za wizi, ni za bubandi, lakini haya zinaweza tokea, lakini zisiwe mbaya. Na Daniel anaonyesha hapa kama wamoja watafufuka kwa kupata haya, tena hapana ya siku moja. Unajua tunasemaka sehemu mgongo haione haya, na hata wananicheka juma ikiisha si watasahau ya ile siku, hawatasahauaka. Maana Biblia inasema itakuwa ya milele na milele. Unabii huu ambao Daniel alipokea kutoka Mungu ni unabii unaeleza habari za mwisho ya dunia. Tena ni unabii zaidi ulielekea Israel ambayo ilikataa Masia. Lakini sababu muda ule Daniel anaueleza ulikuwa ungaliki mbali, ni unabii wa mbali. Mungu akamwambia Daniel na kumwambia, ni ile iko kwa Daniel 12 mstari wake wa 4. Daniel, yafunge maneno haya ukayatie muhuri. Mfrançais natokaka vizuri. Et toi Daniel, tiens secrète cette parole et scelle le livre jusqu'au jour de la fin. Yaani uyafiche, yatafunguliwa wakati fulani. Sasa ukisoma mu kitabu cha Ufunuo ndani ya Agano Jipya, Ufunuo 22 ile mstari ya 10, hayo anamruhusu sasa hapa Yohana kusema uyafungue sasa, usiyaweke tena siri, maana wakati umekaribia, siku zimekaribia, siku zimefika. Ni kusema unabii huu unaeleza habari za siku za mwisho, mambo yatakayotokea siku ya mwisho. Na acha tuambiane wapendwa, sisi tunaishi nyakati za siku za mwisho. Tunaishi nyakati za siku ya mwisho. Nikiongea habari za kung'aa katika kitabu cha Mathayo, Injili ya Mathayo, unaenda kuta Mathayo 13 ile mstari ya 43. Kung'aa wanaieleza sawa ni mtu ambaye amehesabiwa haki, yaani mtu ambaye Yesu Kristo tayari amehesabia haki. Yaani sisi ambao tumeokolewa na Yesu Kristo akatutakasa kwa damu yake, tunaweza sema kama tumehesabiwa haki na Yesu Kristo, na sababu ya hiyo machoni pa Yesu Kristo tunang'aa. Tunang'aa. Ndipo wenye haki watakapong'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao. Ufunuo 22 inaleta angalisho ama tahadhari ikisema, attention, mwenye kuzulumu na aendelee kuzulumu, mchafu aendelee kuwa mchafu, lakini inahimiza pia wengine kusema na mwenye haki aendelee kuwa haki na mtakatifu aendelee kujitakasa. Ni kusema wenye haki tu ndio wataingia katika ufalme wa Baba. Huu nabii una maelezo ni baada ya kufa. Na ni ulizo tunajiulizaka, banyene nikisha kufa nitaenda wapi? Aba benye balikufa mashua banaenda wapi? Ni maulizo, ni maulizo. Muda haiko kwa kuingia kabisa kinagananga ndani ya yote, lakini acha nikueleze kama tukifa sio mwisho ya maisha. Si kama vile wengine walivyofundisha wa filosofe na wengine wa akili wakisema mtu akifa na amezimika.
Yaani akifa amerudi mavumbini, na mavumbi hakuna kitu. Lakini sisi tunajua kama mtu ameumbwa na mwili, na hii mwili ndiyo mavumbi, na itarudi kwa mavumbi. Lakini ndani yangu muna roho ambayo haitazimikia mu mavumbi, itaenda mahali fulani. Yaani usiwe katika wale wanavyosema tukule na tunywe, si kesho tunakufa. Hata unakufa bana kungoya quelque part, bana kungoja quelque part. Na ni hii Daniel anagusia habari za siku za mwisho. Na tukiongelea hapa, kuna wengine wanafundisha mafundisho ya purgatoire, wakisema kama mtu akifa hata na dhambi, anaenda mahali fulani ambapo wanamchuya, wanamtengeneza, na huku kwenye balibakia huku dunia nao bako namuombea masala, aseme Baba umusogeze sasa. Hata sogea, hata sogea. Ile na kuaka ni mateatre. Maana Biblia inasema mtu akifa baadaye hakuna purgatoire, baadaye kuna hukumu. Yaani ni vizuri Wakristo wetu hao wanaelewa ile jambo, sababu wengi hapa wanangojaka nikufe, franka zangu zitachaba nafanya sous fête na inanibeba quelque part. Ata kilio yako idepense 1 million, kama haukukufa mu Yesu hautaenda kule kwenye tutaendaka. Tuanze ambiana hapa, hata ile saa tunaenda zika wa Kristo, haitoshe tu kusema munizikie mtu yangu pasteur. Tunakuwaka na maneno ya kusema. Ile saa ya kuzika nitasema nini? Saa ya kutupa udongo nitasema nini? Nitasema tutaonana mbinguni. Sasa munapenda tukue tunaanza sema kukaburi kusema weye utakuwaka mumoto na sie tuko quelque part. Muanze ambia bandugu yenu akitaka kufa ita hata pastere basi, kwa sababu kisha pumzi kukatika hakuna tena vya kusamba. Nyebe munabakia tunaimba nyimbo, tunaimbiana, na kuna wakati tunaweza sema basi ameenda vizuri, mu mavazi mazuri. So kule Lembera kwese pesa zilianziaka wanafaa kati wanazika, wanasema se na mmoja ashuhudia, anashuhudia seme huyu ameenda kwa mavazi meupe. Hey, Mungu ndio anajua mavazi meupe, kwa sababu kisha kufa si ndio pale ujanja kila mmoja inaonekanaka. Maana huko hakuna kujificha tena, kule ni njia mbili tu, au naenda huku au naenda huku. Na nikiongea habari za baada ya kufa ni ufufuko utakuwa. Biblia inaongelea habari ya ufufuko mara pili, ufufuko wa kwanza na ufufuko wa pili. Lakini wengine usidanganyike, kwa sababu usije ukasema ufufuko wa tatu, sababu wakati unavyosoma Biblia kuna wakati tunakuta Yesu wakati alifufuka, Biblia inasema katika Mathayo sura 27 mstari 52 hadi 53, makaburi yalifunguliwa na mili ikafufuka na watu wakaonekana. Siongelee ile ufufuko, so wale walifufukaka na wakakufa tena. Lakini Biblia inatuongelea hapa ufufuko mbili ni katika Yohana sura 5 mstari wa 28 hadi 29. Kuna ufufuko wa kwanza ni wa kanisa kunyakuliwa, na kuna ufufuko wa pili ni ule ambao baada ya miaka 1000. Attention, mila kwa Mungu haiko ndio mila yetu. Alors, ile itafanyika baadaye. Ya kwanza ni gani? Ni ile inasemeka katika Wathesalonike wa kwanza sura 4 mstari ya 13 na kuendelea. Biblia inasema sauti ya malaika itapiga na parapanda italia, waliokufa tayari watafufuka kwanza, na sisi kama tutakuwa tungaliki hai tutabadilishwa na sote tutamulaki Bwana hewani. Ile ufufuko haiko ya wote, na mkanisa muko wenye habatafufukaka ile siku, kwa sababu ni ufufuko ya watakatifu wa Bwana, wale ambao walikubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wao. Basi sasa usijali aseme wetu alizama mulake Kivu hatafufukaka. Ile siku Tanganyika itatapika watu, maana hatari kufahamu hadi finalu. Usijali, bali mfichaka mpori hakuonekanaka, lakini siku parapanda italia, ikiwa alikufaka ndani ya Kristo, sauti ataisikia na atamulaki Bwana hewani. Lakini sasa waliokufa ndani ya dhambi, we tunafanyaka misa na habatokake, habatalamukaka ile siku, wao watabaki tu makaburini. Lakini pia na wenye watakutwa hai. Sawa hivi Yesu akifika saa hii, kama ulifaa dega usiku, sie tunaenda, wewe unabakia mwa hii kanisa, tunakuachia hayo. Kama utakuwa nawe berger, kama utakuwa diacre, yani ile siku wengi wanapiganiaka macheo mtazipata na hazitakuwa na hamu tena. Sasa walishaenda. Hii ndio ufufuko wa kwanza ambao utahusu tu wale ambao ni watakatifu. Wakati unasoma Wakorinto wa kwanza sura 15 mstari ya 51 hadi 52, unakuta Biblia inasema sisi tulio hai tutabadilishwa na tutavaa mwili ya utukufu. Waliokufa hawatalamuka na maserumu, hapana. Hawatalamuka na kansera, hapana. Yaani hata mtu alikufaka na prostate ile siku hatalamuka na vidonda ya operation, lakini Biblia inasema atafufuliwa na mwili ya utukufu na kumulaki Bwana hewani. Amen. Hii ndiyo ufufuko wa kwanza. Na Biblia inasema heri, heri, heri mtu yule ambaye atakuwa mwili ya kwanza. Ukwake mwili ya kwanza. So kibakiaka nyuma kodega. Avantage ya hii ya kwanza ni nini? Ni wale tu ambao wanasema Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na nitembee gisi Yesu anataka, na anaandika jina lako mkitabo, na siku anafika unaenda naye. Fini. Benye banakataa Yesu Kristo batabakiaka. Yaani benye bako na madini zabo zenye zinasema hatujui Yesu Kristo, batabakiaka na nabii wabo. Sisi tuna baada ya hiyo sasa, sina muda mrefu kwa kuingia pale, lakini ni pale wanatueleza miaka 1000, na nimewaambia 1000 kwa Mungu sio njoo ya wanadamu. Ile ni mafundisho mpya ingine. Watabaki, yaani hawa Waisraeli waliokataa Yesu Kristo, lakini ndani yao kuna wamoja wamemkubali, lakini wao kufuatana na unabii waliokataa Masia, na hawa wengine ambao wanaleta mafundisho, si mafundisho ya wazalendo, si mafundisho.
Hange na hii mafundisho ya wazalendo nayo msilete mkanisa. So munajificha kitu. Wao wanasema huyu Yesu ni wa wazungu. Aye tunaabudu Mungu wa wazungu. Ile ndio mafundisho. Ase turudie kwa ile wa Mungu yetu ba vya ngombe vya bakimbirigiti pale ni Barega. Yaani unasikia mafundisho wanasema Mungu wetu ni Murega, Mungu wetu ni Muhunde, Mungu wetu ni Mungu. Bale bote batabakiaka hapa. Bangoe ba miungu yao baba bebe wapi? Lakini wale ambao wanakubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wao watanyakuliwa. Ndiyo watanyakuliwa. Ndiyo watanyakuliwa. Ndiyo watanyakuliwa. Ya pili itafika sasa ni pale Daniel anagusia. Itakapofika, kwa sababu hiyo muda itakuwa ni muda si ya neema tena. Mkisikia se angali kukiti ya neema ni leo. Ukifanya dhambi, oh, muniombee msamaha. Oh, nitakasike kwa damu ya Yesu Kristo. Angali kwa kiti ya rehema, anasamehe, anatakasa. Lakini baada ya kanisa kunyakuliwa, muda wa neema utaisha kwanza. Yaani sasa itakuwa ni kila mtu kujipiganisha. Mulikataa msalaba wa Yesu, mulikataa damu ya Yesu Kristo, mulikataa sacrifice, njoo zabiu takatifu. Sasa mutaokoka kwa zabiu yenu ninyi wenyewe. Kwa damu yako mwenyewe. Ulikatala ya neema. Ulikatala ya neema. Na siku itakapofika sasa, Biblia inasema ndipo pale waliolala wataamka, yaani watafufuka. Wamoja kutoka mavumbi ni juu ya haya za milele, aibu ya milele. Yaani wenye walikufaka muzambi wanaanza maisha ya zambi, aibu ya milele. Mkwe mnatuficha tu zambi zenu nyewe wa Kristo, mekule mbele hamutazifichaka. Oh, mi niko ninajua ka dribble va pasteur hivi na hivi. Sasa nishakwambia siku moja nilikuwa natembea na miguu quelque part, nakuta ba Kristo yangu mmoja iko na chupa ya grave. Kisha anajua, kisha kaniambia se mchungaji, fasi hivi msikuwe na pita pita ni ma insécurité. Mkristo kwenye ninakukuta wewe unasema seme mimi nisikuwa na papita kuko insécurité. Wewe ndio unanicreate insécurité. Hawa wote ambao ni wanafiki, hawa wote ambao wanacheza michezo ya macho, siku hiyo hakuna tena kudanganya. Hakuna tena kudanganya. Wengine watalamuka ili wangae, waheshimike milele na milele. Haleluya. Acha nimalize kwa maneno matatu nijibie ulizo. Tufanyeje basi ili safari ya mbinguni tusikose? Kwa sababu kanisa, tuambie, hii madelivrance tunafanyaka ni ya muda nayo. Atona kwa delivre jaribu ingali pale mbele. Lakini sio umepata nguvu za Yesu anakufanya kuwa mshindi. Lakini katika safari ya kwenda mbinguni tunahitaji kwenda tupate ushindi wa milele ili ungae milele na milele. Na kitu ya kwanza ambayo inaweza saidia Mkristo ili ashinde na ngae ni discipline ndani ya maisha yake. Yaani ukielewa ba indiscipline mingi ni baporo ya mupantekote. Wanakuwa na maindiscipline za kiroho. Yaani mtu anaweza kuwa indiscipline wa kiroho. Yaani anajiona iko kiroho, mais indiscipline.
Wengine ndio wanamuona papa, mbona uko fo? Sasa no kiroho ile. Discipline, mkiswahili mimi sijui discipline niseme nini? Mizamu. Eh? Taratibu. Nyewe utamjui Kiswahili kweli. Tuseme taratibu basi. Discipline. Mkristo akikosa discipline hakuna kwenye anaenda. Hata shuleni wanafunzi ni discipline. Hata soldat kushinda vita ni discipline. Ba indiscipline ni watu hawaongoze wake. Discipline ni funguo kubwa sana ya ushindi. Ni lazima tuwe discipline kwa kupendeza Mungu. Discipline ndani ya masemi yetu. Tona Mkristo aliokoka na anaweza lue na anaweza sema kubuluga. Sikia bomba atapiga bwana yake sasa munyumba. Indiscipline. Bababa nabo bakwamo ba indiscipline. Sababu haiko kusema sawa ndio chef. Na wewe usikuwe na discipline kwa huyu mama. Discipline. Discipline katika hali yetu ya maisha, hata katika kuchagua marafiki, tuwe na discipline. Unajua unaweza kuwa Mkristo mzuri, lakini ukichagua marafiki wabaya unaharibika. Ndoa ngapi zinakufa na zilianza vizuri, lakini sawa alikutana na kabemba munjia. Leo bamama, Mungu awahurumie, sababu munaanza kuwa na lewa pombe sana. Zamani ba Kristo, zamani ba mama na hata benye habako ba Kristo balikuwa bashindake mu maparapluie aseme bako na kunywa mapombe. Lakini na nyie njo wale wanasema sema mchungaji kuko insécurité hapo sipapite. Discipline ni kujitesa wakati moja, kuzuia santima zako ili umpendeze Mungu. Discipline ikikosa hata mkanisa, mumivalio, sinao ni indiscipline tu. Kwa nini kumasomo kuna wakati moja wanasemaka muvale uniforme na zishonewe mzuri? Sasa we zenye wanakatala kule kumasomo unazileta mudimanche mukanisa, sino ni indiscipline. Nayo ni indiscipline. Paulo yeye alisema vizuri sana, nampenda, ninautesa mwili wangu ha? Ili nisikose mbinguni, ili nisikose mbinguni. Yaani kuna mambo mamoja mamoja mwe munajizuiza kusudi tu usikose mbinguni, usikose mbinguni. Si Paulo anasema hata kuna wakati ninaweza kula chakula fulani sababu nisikwaze mwenzangu mwenye ko pembeni. Ile yote ni discipline mtu anajiimpose ndani ya maisha yake. Discipline inatuoblige kujitakatisha, kujitakatisha. Si wa mama mnajua ile mama kusudi angae, vous prenez beaucoup de temps dans la douche. Si mnakuwa na muda mudushe, uko unajipodoa, unavala, unarudia kwanza, unaishanje tena, ile yote kusudi ungae. Na Mungu abariki munangaa. Si hatuko mkanisa kusema musingae, mungae. Na Mungu anapenda mungae. Pana kufika mkanisa unavunjama. Wabinti hata wenye kuwa na neema ya Mungu sawa Esther, nao wakwe wananawa wangae. Esther hata alikuwa na neema ya Mungu, lakini balimutiaka mudushe, wakamupa ekipe ya kumutakatisha na maparfum mkwe na pakala na mafuta mkwe na pakala, mungae. Lakini Gisi mnavyong'aa nje na ndio vile mungae ndani. Amen. Haleluya. Kama watu wangelikuwa wanatushuhudia, unajua La Source mushabeba histoire. Azeba La Source vale banapakalaka ba La Source vale habavalake vitambala, lakini kama wangelikuwa wanasema hata bavale vitambala, lakini tunaona roho wa Mungu iko natokota ndani yao. Sasa ukatale kitambala na bakukute tena mubara, ukatale kitambala na bakukute tena mu, tuko wapi? Hii ndiyo kung'aa, discipline ndani ya maisha ya mtu. Ya pili, tukitaka shinda na kung'aa inatokana pia na hali ama kalite ya soldat ambaye anaenda pigana ili ashinde vita, lakini akijua kama nikipiga vita ninahitaji pia kuwa na silaha. Maana unaweza kuwa soldat mzuri bila silaha, no, anaweza kukupekenya, anaweza kukupekenya. Yaani tunahitaji pia silaha kwa sababu tunaenda pigana na adui, na huyu adui hana huruma na sisi. Unajua adui ya mtu anapendaka tu akusumbue, akuvunje moyo. Unajua adui ya mtu hata wengine wakikutapa se, oh, ulivala kakoti kamzuri, ase hapana, isiwasumbue, ile ni pirate. Sasa kama ni pirate vinakuonea, siwache kwanza nikule zile sifa za huyu mumoya. Eh? Yaani adui chochote unachofanya anakiingia ndani tu. Ukijenga nyumba yako mzuri, wengine wanakutapa, msitishe, ni madeni zile. Hey, we unadhania nchi haina madeni? Wewe unadhania hii ma grande puissance hazina madeni? Yaani mtu akikuchukia kila kitu chako anakigeuza. Ukipima kuhubiri mzuri na mwenyewe anasema oh, tunabarikiwa. Sasa hakuna madawa zile ndio iko nazo. Oh, adui ni mtu mubaya. Adui ni mtu mubaya. Lakini Biblia inatuambia tujivike silaha, maana vita yetu haionekanake kwa macho. Adui wetu yeye anatupiga kwa siri. Ndiyo maana Paulo akasema kwa Waefeso sura 6 mstari wa 11, vaeni silaha. Haleluya. Sasa we Mkristo wa kanisa la Source unasema utapigana vita na unakatala maombi. Utapigana vita unakatala maneno ya Mungu. Na hizi ndizo silaha ambazo zingelikusaidia kupigana vita vizuri. Unajua wapendwa, vita ambayo ukipoteza mulimwengu wa kiroho, shetani akikupiga kule mulimwengu wa kiroho, ina madhara yake mulimwengu hata ya mwili. Yaani shetani akikumetrize kule mumonde yake, na kazi zako zinaweza haribika, na afya yako inaweza haribika, na marelasio zako zinaweza haribika. Ndiyo maana tupige vita vizuri ndani ya ulimwengu wa roho, maana tukishinda kule, matokeo yake iko pia katika ulimwengu wa mwili. Nikimshinda shetani kwa roho, ninajua hata afya yangu inaweza kubaliwa, marelasio zangu zinaweza kuwa restore, kila chochote ambacho kiliharibika Mungu anaweza kitengeneza upya. Kwa hiyo vaeni silaha, vaeni silaha, vaeni silaha. Nikaribie kumaliza. Mungu anatufundisha vizuri kama kushinda ni wakati jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima. Ni ile Luka sura 10 Mstari wa 20 nasema wanafunzi walipomfikia Yesu na furaha, oh, mapepo zinaanza kimbia. Tuliomba tu na zinakimbia, zinakimbia. Akawaambia attention, msifurahie ile pepo kukimbia, msifurahie ile makarama zenu, lakini kitu mfurahie ikiwa majina yenu imeandikwa. Sababu unaweza kuwa na kipawa hapa, lakini ile siku naomba nakwambia sikujui, sikujui. Mkristo mwenye amekomaa hatishwe na karama, lakini anatishwa na wakati jina lake limeandikwa ndani ya kitabu cha uzima. Ya mwisho nimalizie pale, tutashinda na ile Biblia inasema walio na hekima, les intelligents, ndio watangaa hiyo siku ya mwisho. Biblia inaposema kwa mwenye akili inasema ni mwenye hekima, na inaongelea habari nyingi sana hapa kwa wenye hekima ama wenye akili. Mezali sura ya kwanza mstari ya 7 inasema kumucha Mungu ndiyo mwanzo ya hekima. Haumwogope Mungu, Mungu anakuona hauna akili. Ukiona mfano ya mabikira 10, wale wanaoitwa wapumbavu, sikusema walikuwa wapumbavu tu kikichwa, lakini hawakuweza kukesha. Mwenye akili mbele za Mungu ni yule anayekesha vizuri. Huwezi kwenda mbinguni bila kukesha, maana hujui wapi kifo itakukuta. Na Tomaso akauliza Yesu, sasa njia mbinguni ni wapi? Yesu akamwambia, mimi ndiye njia, kweli na uzima. Kama hujamwamini Yesu Kristo, sema Yesu Kristo, tangu leo uwe Bwana wa maisha yangu, na jina langu liandikwe katika kitabu cha uzima. Mungu atubariki. Amen. Asante Mungu Baba kwa siku ya leo ambao tuko katika uchungu ya kukumbuka ndugu zetu ambao wamezama kwa mashua kwa lake Kivu. Imekupendeza utukumbushe habari za baada ya kufa kwetu. Kufa kwetu tuiandae na wewe mwenyewe tupate neema kwako, utuongoze, maana wewe ndiyo njia. Wasiokujua leo wakujue kama wewe ndiye Bwana. Tunaombea majamaa zote ambazo ziko katika uchungu, na sisi utufundishe kuhesabu siku zetu hata tujipatie akili na hekima, ili siku moja tuseme, Baba asante, tumepiga vita vyema, mwendo tumeumaliza na imani tumeilinda, tupokee taji ambayo umetuandalia. Twaomba katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen.